Sio wanadamu wote ndio wanamcha Mungu. Ingawa wanadamu wote wameumbwa na Mungu, sio wanadamu wote wanaomcha Mungu. Wengine ni waasi, wengine wako upande wa Ibilisi, wengine hawataki kabisa kumtambua Mungu. Ingawa amewaumba, ingawa amewafia msalabani, kwa damu yake amewaosha, lakini sio wanadamu wote ulimwenguni wanaomcha Mungu au wanaomwamini Mungu. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Wengine hawataki kabisa hata kujishughulisha na mambo ya Mungu, hawataki kumpa Mungu utukufu, ingawa ameumbwa, amewapa pumzi, amewapa macho, amewapa miguu, amewapa masikio, anawapa chakula, anawapa watoto, anawapa familia, wanaishi, wanalala, wanaamka, lakini sio wanadamu wote ulimwenguni wanaomcha Mungu. Hivyo hivyo watu wanatakiwa kujua, sio dini zote pia, sio dini zote zilizoko ulimwenguni kote ndio zinamcha Mungu. Hapana. Sio dini zote unazozisikia ziko duniani, dini zote unazozisikia wewe kwamba hizo zote ndio zinamcha Mungu, si kweli. Zingine zimewekwa tu kwa jina la Mungu kusema tunamcha Mungu, lakini hizi hazimchi Mungu, ziko upande wa Ibilisi. Ni dini zinaitika upande mwingine, sio wa Mungu wa Israeli, sio Mungu wa mbingu na nchi, sio Mungu ambaye Yesu Kristo Bwana wetu. Watu wanatakiwa kujua hilo. Na sio imani zote unazozisikia watu wanazo ndio imani za kweli. Sio imani zote, imani zote zilizopo ulimwenguni watu wanaabudu vitu vya ajabu, watu wana imani na vitu vya ajabu na njia tofauti. Sio njia zote za kweli, zingine ni imani fake, imani za uongo, upande wa Ibilisi, Shetani, kuzimu. Imani ya kweli ni ile kumwabudu Mungu aliye hai wa mbingu na nchi, Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Imani zingine zote ni feki, uongo wa Ibilisi. Mimi naabudu hiki, naamini katika hiki, sawa, amini katika hiki, lakini sio imani zote ndio za kweli. Sio imani zote. Imani moja tu ndio kweli, Yesu Kristo Bwana wetu. Watu wanatakiwa kujua hivi. Hakuna imani 7, 10. Imani ni moja tu. Wengine wanaabudu jiwe, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine nyoka, wengine mambo ya ajabu, wengine wana dini zao na imani zao, lakini sio imani zote ndio za kumwabudu Mungu. Watu wajue hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku imani hiyo itakupeleka tu kuzimu, kwa sababu sio imani zote ni za Mungu. Imani ya Mungu wa mbingu na nchi ni moja kwa Yesu Kristo. Lakini kwa habari kama ulimwengu wote umeumbwa na Mungu, lakini sio wanadamu wote wanaomcha Mungu, watu wanatakiwa kujua neno hili muhimu, wajue, wasiwe wapenzi pasipo kuelewa, kwamba Waisraeli wale, Wayahudi wale, nao ndani ya Wayahudi wenye taifa lao, sio Wayahudi wote ndio wacha Mungu. Sio Waisraeli wote waliomo mle ndio wacha Mungu wanamcha Mungu. Hapana, wako wapinga Kristo ndani ya Israeli wenyewe. Tangu Yesu yupo anakuja, walionekana wapinga Kristo. Kwa hiyo ndani ya Wayahudi wako watu wasiomcha Mungu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya taifa la Wayahudi wako Wayahudi ambao sio Wakristo hadi leo wapo. Ndani ya Wayahudi wale, taifa lile la Kiyahudi, wa Israeli wale, wengine ni Wakristo, lakini wengine sio Wakristo, lakini ni Wayahudi. Wengine ni Wayahudi lakini hawana Kristo. Wengine ni Waislamu lakini ni taifa la Israeli. Watu wanatakiwa kujua hilo. Sasa sio kwamba ukimwona Muisraeli huyu au Myahudi huyu basi wewe unaona kabisa huyu ni mtakatifu. Wengine ni wapinga Kristo. Unatakiwa kujua kumcha Mungu sio taifa, ni mtu. Watu wanatakiwa kujua hilo. Kwa hiyo ndani ya Wayahudi wenyewe Kwa sababu sasa unahisi Wayahudi wale ni taifa takatifu, Israeli ile, basi hata kama uovu unatokea wewe unashindwa kuusema, unashindwa kukemea, kwa sababu unajua tu ni taifa takatifu. Sio, kwa sababu maandiko yanasema hivi kwenye Warumi 9 mstari wa 6 unasema hivi, sio wote waliozaliwa kwa Israeli ndio wana wa Israeli. Sio wote waliozaliwa na Yakobo wale ni watoto wa Yakobo, wana wa Israeli wale kabila 12 za Yakobo za Israeli. Sio wote waliozaliwa na Israeli ndio wana wa Israeli. Biblia imeandika hivi, mstari wa 7 unasema sio wote waliozaliwa kwa Ibrahimu ndio wana wa Ibrahimu, bali wale walio wa ahadi, yani imani. Hao ndio wana wa Ibrahimu, hao ndio wana wa Israeli, hao ndio Wakristo wa kweli. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29, ukianza kusoma mstari wa 28, 29 unasemaje? Unasema hivi, ikiwa ninyi ni Wakristo basi mmekuwa wana uzao wa Ibrahimu kweli kweli. Kwa hiyo wana wa Ibrahimu wa kweli wanaotambulika na Mungu na ndio wanaoitwa Israeli wa Mungu ni wale wanaomwamini Yesu Kristo, yani Wakristo. Hao ndio wana wa Ibrahimu. Imeandikwa katika Wagalatia 3, tusome mara moja. Wagalatia 3 mstari wa 29 nasema, na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, warisi sawasawa na ahadi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Watu wanatakiwa kujua ukweli, sio kushabikia tu hadi mtu anafanya madhambi, anampinga Kristo, anamtukana Kristo, wewe bado unasema tu Israeli wale taifa takatifu. Mungu analitambua taifa la Israeli kama ni taifa takatifu, ni wale wa Kristo waliokuwa wanamwamini Kristo, wanaomwamini Kristo hadi leo. Hao ndio wana wanaotambulika ni wana wa Ibrahimu, wana wa Israeli, wana wa Mungu, taifa takatifu, wa Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio wote, Warumi 9 nasema mstari wa 6, sio wote waliozaliwa na Israeli baba yao au Yakobo ndio wana wa Yakobo. Si kweli. Maanake waliozaliwa kwa Yakobo kwa jinsi ya mwili sio wote ndio wana wa Mungu, bali wale watakaomwamini Yesu Kristo. Hii inamaanisha ndani ya Wayahudi kuna watu ambao hawamwamini Yesu Kristo. Hawa Mungu hawatambui kama wana wa Israeli. Ndani ya Wayahudi wako watu ambao sio Wakristo, wako Wayahudi ambao sio Wakristo. Hawa Mungu hawatambui kama ni wana wa Ibrahimu. Maandiko yanasema wale walio Wakristo ndio wana wa Ibrahimu, ndio wana wa Isaka, ndio wana wa Israeli, ndio Israeli wa Mungu, ndio taifa takatifu. Sasa walio Wakristo sio Wayahudi peke yake, sio Israeli peke yake, bali ulimwenguni kote kila aliyemwamini Yesu Kristo, aliye Mkristo katika roho na kweli, katika imani, katika mwili na damu ya Yesu Kristo, huyo ndiye mwana wa Ibrahimu, huyo ndiye Israeli wa Mungu, huyo ndiye taifa takatifu. Watu wanatakiwa kujua, na ndio maana tunasema Wayahudi wale wako watu ambao hawamwamini Yesu Kristo, wengine ni Waislamu, wengine wako bado wanaabudu katika dini ya Kiyahudi ambayo ni dini ile ya zamani katika Agano la Kale. Hawataki kumkubali Yesu Kristo, wanasema Yesu Kristo hajaja bado, sisi tunamsubiria Yesu Kristo mwingine, sio huyu. Hawamwamini Kristo huyu. Kwa hiyo wanaendelea kuchinja mbuzi wa kawaida, wanaendelea kuchinja kondoo wa kawaida, wanaendelea kuabudu kwa taratibu na kawaida za dini ile ya kwanza. Wamemkataa Kristo. Hawa sio Wakristo. Sasa hawa ndio wanaomtukana Yesu Kristo. Benjamin Netanyahu tarehe hiyo ya 19 mwezi wa 3 amemtukana Yesu Kristo kusema Yesu Kristo hatufaidi chochote, hana faida yoyote. Yesu Kristo hana faida yoyote, wala hakuwa na faida yoyote dhidi ya Yerusalemu. Unawezaje kusema wewe ni mfalme mwenye nguvu alafu watu tunaumia? Hana faida yoyote. Benjamin Netanyahu ni Myahudi, ni Mwisraeli, tena kiongozi mkuu wa taifa, anaongoza serikali, anamtukana Yesu Kristo. Fikiria hapo, Huyu ni Mkristo. Dini ya Benjamin Netanyahu ni dini ya Kiyahudi. Yeye hamwamini Yesu Kristo, kwa hiyo amemtukana Yesu Kristo. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi katika Ufunuo 16 mstari wa 8 kwamba Mungu ameruhusu yule malaika akakimimina kitasa juu ya jua, na jua likapewa amri ya kuwaunguza kwa moto wanadamu, na walipoungua wakaungua kwa maunguzo makubwa. Kwa sababu ya maumivu wakamtukana Mungu. Badala ya kutubu na kumpa Mungu utukufu, kurudi kwa Mungu kuomba msamaha, sasa kwa sababu wanaunguzwa moto wakamtukana Mungu. Ndivyo Benjamin Netanyahu alichofanya. Benjamin Netanyahu kamtukana Yesu Kristo live, dunia nzima inaona. Kwa sababu ya nini? Maumivu. Wanaunguzwa moto. Irani anaichoma Israeli moto. Irani yule anayeonekana taifa la Kiislamu ambalo ni taifa sio la Kikristo, wao wakilisema, lakini Mungu analitumia hilo hilo kuwaadhibu hawa Wakristo na hawa waasi wanaoliita taifa la Kikristo, lakini halina tabia ya Kristo. Wanajiita Waisraeli ni wacha Mungu, hawana tabia ya Mungu, wana ushoga tu na uchafu mwingine wote ulimwenguni. Mungu analitumia taifa hilo hilo ambalo sio Wakristo, kwa sababu yeye ni Mungu, anaweza kumtumia yoyote, kwa sababu wote amewaumba yeye. Anaweza kutumia taifa lolote lile kuwaadhibu watu wake. Leo amemtukana Mungu. Imepita siku mbili, zimepita siku mbili, Israeli imepigika pakubwa, imepigika pakubwa. Ghafla pasipo wao kujijua wanafanya nini? Benjamin Netanyahu anaomba msaada ulimwenguni kote, tusaidieni, tunaangamia, tunaangamia, moto unatuunguza, tunakufa. Irani anaangamiza watu, hana huruma. Anaomba, anafikiria hilo jambo ni la jambo la kawaida, kumbe Mungu anamdhalilisha yule aliyejiinua na kujiona ana nguvu, ana jeshi, ana silaha, ana teknolojia na uchumi, yeye pamoja na Marekani. Sasa wamemtukana Yesu Kristo na Yesu Kristo anawaadhibu kupitia Irani adui yao. Wao wanaongelea mifumo ya ulinzi, imefelije kupangua, imefelije kuharibu makombora ya Irani? Hapa muhimu sio mifumo ya ulinzi, muhimu wewe umekosea, umemwacha Mungu, ukamtukana Mungu. Benjamin Netanyahu umemtukana Mungu, sasa urudi kwa Mungu, omba msamaha. Wanazidi kumtukana, na ndio maana Yesu Kristo anawahukumu, anawapiga. Sasa wanaomba msaada dunia nzima, tusaidieni. Aibu. Mungu anamwaibisha Netanyahu, anaiaibisha Israeli kwa sababu ya upumbavu wa watu wachache wanamtukana Mungu aliyewaumba, aliyewafia msalabani. Lakini wametimiza unabii kwamba watakapounguzwa kwa moto, badala ya kutubu kurudi kwa Mungu, watamtukana Mungu. Benjamin Netanyahu ametimiza. Sasa ametimiza Benjamin Netanyahu. Nyuma ya Benjamin Netanyahu ni nani? Taifa zima wamemwacha Mungu. Ndio maana tunasema sio Wayahudi wote ni Wakristo. Sasa Benjamin Netanyahu ndio kichwa cha Wayahudi, amemtukana Kristo. Mungu awasamehe sana. Wanapigwaje? Sio wanapigwaje, ni Mungu anawapiga. Irani hawezi kumpiga Amerika na Israel kwa pamoja kiasi hiki. Wana silaha, wana teknoloji, wana uchumi, lakini wanapukutika. Sio Irani. Wanatakiwa kurudi kumtukuza Mungu. Ni Yesu Kristo waliyemtukana. Wasipoangalia wataangamizwa. Senakeribu mfalme mkuu wa Ashuru alipomtukana Mungu wa Israeli zamani za mfalme Hezekia, walipomtukana Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli akamwambia nabii Isaya, waambie kwamba amenitukana huyu mfalme, amejiinua kwamba na nguvu, anapanga na jeshi, lakini nitamrudisha kwao kwa njia ile ile aliyorudia.
Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19. Nitamrudisha, nitatia hofu, nitatia uvumi, atakimbia mwenyewe, kesho anarudi nyumbani, na huko nyumbani nitamwangusha na kumwangamiza kabisa. Usiku Mungu akatuma malaika kwenye kambi ya Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Wakafa wanajeshi wote, majemedali wote, wakaamka asubuhi wote wamekufa, lakini jeshi lililopiga halipo. Hakuna jeshi lililokuja kuvamia, lakini wote wamekufa. Mungu aliwaua wote. Asubuhi Senakeribu akachukua jeshi lililobaki nyumbani, na kufika nyumbani anaingia kwenye nyumba ya miungu yake, huko huko akasalitiwa na watoto wake mwenyewe wakamuua. Amekufa. Sio watoto waliomuua, ila Mungu kupitia wale watoto aliyewaona ni watoto, Mungu akatumia hao hao watoto wa nyumbani kwake mwenyewe. Lakini kabla hawajamuua Yesu, Yesu alisema kwamba nitamrudisha nyumbani kwake, nitamuulia nyumbani kwake. Alimuua kule kupitia watoto. Leo Benjamin Netanyahu amemtukana Yesu Kristo, amemtukana Mungu aliyemuumba. Kinachofuata ni nini? Baada ya siku mbili tu anatoa mlio na kuomba msaada, dunia nzima imsaidie. Jinsi moto unavyoshuka na kuunguza watu. Watu wanakufa, wanaficha, hawataki kusema watu wanaokufa, hawataki kusema madhara, jinsi moto unavyowaunguza, wanaficha. Siku mbili hii maana yake nini? Mungu ameanza kumwaibisha na amemwaibisha Benjamin Netanyahu, yule aliyejisifia jeshi lake na silaha zake, tunamwangamisha Irani anaisha. Leo anaomba msaada. Ni Yesu Kristo anamwangamiza, ni Yesu Kristo anamuumbua kwamba mimi ni Mungu, utakaporudi kwangu kuomba msamaha nitaiokoa Israeli. Lakini kama akiendelea na matusi haya, yatakayotokea ni mabaya zaidi asiyoyajua wala hakutegemea, kwa sababu Yesu Kristo ataitumia hiyo Irani kuwaadhibu Amerika na Israeli na wote waliokuwa nyuma yake. Vita itakuwa ni ngumu kwao wasiporudi na kutubu, lakini wametimiza maandiko yanayosema walipounguzwa kwa moto, kwa maunguzo makubwa, lakini kwa sababu ya maumivu hawakutubu, bali wakamtukana Mungu. Leo Israeli wale tunaowaheshimu, tunaotaka kujifunza kwao, wanamtukana Yesu Kristo ambaye dunia inamwabudu, dunia inamtegemea, dunia inamuona ni Mungu na ni Mungu kweli. Nani duniani ambaye aliyeweza kuishinda kifo kwa kufa na kufufuka? Huyo ni binadamu gani? Yesu Kristo sio mwanadamu. Mwanadamu hawezi kufa na kufufuka mwenyewe akasema ninakufa leo na kufufuka kesho. Hayupo mwanadamu duniani. Yesu Kristo ni Mungu, alikuja kutuonyesha mauti kwangu si kitu, niliiumba na mimi nawaonyesha na kufa, siku ya tatu nitafufuka. Nitumainini mimi, niaminini mimi, niabuduni mimi, ndiye niliyewaumba na kuwakomboa kwa damu yangu. Yoyote atakayeniamini mimi ana uzima wa milele. Huyu Mungu Netanyahu Myahudi amemtukana. Amemtukana akijua atapata faida, labda kwamba Yesu Kristo atapungukiwa. Maandiko yanasemaje? Usipomwamini yeye wa kuaminiwa milele. Wewe hujamwamini, sisi tunamwamini, ni Mungu wa mbingu na nchi. Hata usipomwamini Yesu Kristo hapungukiwi kitu, yeye ni mfalme. Hata ukimtukana hapungukiwi kwamba ufalme wako unachukua, yeye ni Mungu. Unapoteza mwenyewe, na Benjamin atapoteza kweli. Irani wale amewapa nafasi ya kuwashinda kwa sababu ya matusi yake kumtukana Mungu. Mungu anatoa nafasi kwa Irani, na Irani wale watashinda vita hivi hivi na wao wataanguka. Na Irani kwa kuwa hawamwabudu Mungu, hawamwabudu Yesu Kristo, ingawa wanamjua yuko Mungu mwenyewe atawahukumu baadaye. Lakini sasa Israeli wamevuka mipaka hata kumtukana Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini yetu.
Tusome hili neno mara moja. Ufunuo 16. Ufunuo 16 mstari wa 8 unasema, na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, Nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Wanamtukana Mungu, wanapigwa, wanapigwa ili warudi kwa Mungu awaokoe. Wao wanapigwa, wanaunguzwa, wanamtukana Mungu wa kuwaokoa. Wanategemea silaha, wanategemea mifumo ya ulinzi, wanategemea Iron Dome, wanategemea THAAD ya Marekani, wanategemea mifumo yote walioitengeneza wao na ndege zao. Zitaporomoka, zitaunguzwa na zenyewe, na wao wataunguzwa mpaka watakapomtukuza Yesu Kristo ni Bwana. Mungu ataiokoa Israeli watakapotubu. Mungu ataiokoa Israeli watakapotubu. Hawajatubu, wanaendelea na uchafu wao kueneza na ajenda zao na kumtukana Kristo kama hivi. Kristo atawaangamiza kweli. Mungu atajitukuza kwa hawa kwamba mimi ni Mungu, kama alivyojitukuza kwa Senakeribu. Senakeribu alipomtukana Mungu wa Ibrahim, Mungu akasema mwacheni, nitamwangusha na kumwangamiza mwenyewe. Alimwangamiza. Na Israeli, Netanyahu ataangamia kweli. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.